Nimemkuta amejiinamia. Yaani kama kuna kitu hivi anakijua.
Haya, ngoja tuone. Haya, umemuona?
Mwenzangu hata sijamuona. Nimeangalia huku na huku. Kote sijamuona.
Sasa atakuwa amekwenda wapi?
Hapo ndo sijajua atakuwa kaendea wapi.
Tutafanikiwa kweli?
Kufanikiwa kutokufanikiwa inategemea. Lakini si umeshampigia simu mwanao Zamola? Yeye ndo atatusaidia sisi kufanikisha jambo hili.
Sawa.
Haya.
Nieni. Vipi? Koma mdogo, biashara yako miaka yote hujabadilisha, ni kuku tu.
Sijabadilisha eh. Ni biashara ambayo naipenda, naiweza, tayari na watu wengi.
We.
Na oda saizi.
Ila ni vizuri, unajua kukaa na biashara moja wateja wanakuzoea.
Wanakuzoea.
Inakuwa kidogo afadhali.
Na kuwa una uzoefu pia unakuwa nao mkubwa. Kila siku naletewa oda hapa. Kuna dada kaniagiza kuku kama 100 hivi. Baada ya miezi 3 atakuja kuwachukua na harusi ya mtoto wake. Wewe ujisikii raha hivyo?
Yaani unapiga hela.
Ah, kidogo sio sana.
Lakini mama mdogo, Enieni sijamuona.
Yaani alikuwepo ila ametoka. Na leo namuona hayuko sawa. Hayuko vizuri kabisa yani. Sijui ana nini. Yaani sio kawaida yake, hayuko sawa kabisa.
Atakuwa kaenda wapi sasa?
Sijajua. Muona tu ametoka. Yaani mtu ambaye kama ana mawazo hivi, sijajua ameenda wapi.
Haya, tuache hayo bwana.
Vipi nyumbani?
Huko nyumbani wako poa, wanawapa hai.
Mkwe wangu.
Hajambo, anakusalimieni.
Cha wivu.
Hapo kwenye naondoka ananipangia nguo. Nguo mbili tu wahi kurudi nyumbani.
Ah! Jamani, kama unaenda wapi sijui mtu unaenda kwa mama yako. Mbona ana tabia mbaya?
Kwa kapanga.
Mtu anaenda
Mdogo, Enieni amerudi. Nimekutana naye hapo, ila kwa jicho aloniangalia naogopa sana.
Yaani mwanangu huyu mtu leo toka asubuhi ndivyo alivyo hivyo. Mimi mwenyewe asubuhi kaniangalia mpaka nikajiuliza huyu leo ana nini? Naona kuna kitu anakifikiria kwenye kichwa chake. Namuona kama kuna kitu anaanza kukihisi hivi. Lakini wewe usijali. Fanya shughuli zako, achana naye.
Sawa.
Haya, kuwa na amani.
Kwanza samahani kama nitakuwa nakukwaza, kwa sababu tangu muda nilofika naona sikuelewi. Naomba nikuulize swali. Ule muda tuliokutana pale Mbona uliniangalia jicho la hasira sana? Yaani nikajikuta kwamba paka nakuogopa. Kwani kuna nini? Nini tatizo? Enieni.
Niachie. Sikia Zamora, nikwambie kitu kimoja. Mimi nimechoka kufanywa kama mtoto mdogo. Kwa nini mnanifanyia hivi? Kwa nini mnashindwa kuwa na roho ya utu? Kwa nini unakushindani hata ubinadamu? Nimeshasema mimi sitaki. Kwa nini mnaniforce sasa? Eh? Alafu msichokijua ni kitu kimoja ujue. Mnachokitenda mjue kabisa kwamba ni dhambi kwa Mungu. Mtu anaposema hataki basi huwa anamaanisha. Mnataka niongee na nini? Sikia nikwambie. Mara ngapi nimesema kwamba sitaki? Mara ngapi nimesema? Na kwa nini mnaendelea kunilazimisha? Hivi mnataka niongee nini mimi mpaka mnielewe? Mtu anaposema hataki basi huwa anamaanisha hataki. Kwa nini mnaniforce? Unanichukulia mimi kitoronto au unanichukulia mimi vipi? Unanichukulia bogus? Sasa nakwambia nimesema sitaki. Na ukawaambie wale wenzako, mwambie hivi, Enieni kasema hataki hicho ambacho mnachotaka afanye.
Enieni. Mbona unazidi kunizunguka? Mimi nimekuuliza swali, ilichotakiwa wewe ni kunijibu tu. Sasa naanza nikawaambie wenzangu, si nikafanya nini, yote haya yanatoka wapi? Mimi naomba uniambie tu kuna tatizo gani?
Sawa. Najua unanijoki. Lakini endelea na joking zako hizo hizo. Ninachosema ninakimaanisha. Tena ninachokisema kinatoka moyoni mwangu. Sitaki mnachokitaka.
Wewe niambie mimi kama ndugu yako, mimi ndo najua nikusaidie vipi.
Yaani unavyoonekana kama mtu, lakini sio watu kabisa yani. Sio wewe, sio na wale wenzio wote. Mnavyoonekana hivi kwa macho ya kawaida kama binadamu. Kwa nini mnashindwa kuwa na utu? Basi sawa, msiwe na utu. Kwani basi hata na roho ya ubinadamu. Mtu anavyosema kitu huwa anamaanisha. Kwa nini nyinyi sasa hamtaki kuelewa? Yaani muda mwingine unafikia yani mpaka najuta. Najuta kabisa, najuta sometimes mpaka kuzaliwa. Yaani toka huko nilipotoka bado tumenisumbua mpaka nimekuja huku. Nimehama huko nilipohama, nimekuja kwa mama mdogo nijua labda tatizo litaisha. Lakini ndio yale yale kila siku. Kwa nini? Ah, wewe unachotaka kukijua kitu gani? Haujui vitu vinavyotaka wenzako. Aya, sasa mkishanifanyia kama hivyo mnafikiri mtafaidika na nini? Mtafaidika na nini? Kweni na ubinadamu. Alafu tambueni kitu kimoja. Mnayoyafanya sio mambo mazuri.
Sawa, najua haina faida yoyote, lakini kwangu faida kubwa ni kujua kwamba wewe tatizo lako ni nini. Hebu niambie tatizo lako ni nini? Kwa nini unataka nikubembeleze sana ndugu yangu? Naomba uniambie nini tatizo.
Nataka kujua. Sawa.
Habari yako wangu.
Mjomba, bora hata nilivyokuona ni mjomba, nimekuona mazingira hapa fresh, si unajua. Mjomba bwana, kwanza mimi nimekuja hapa na jambo moja na ambalo kidogo ndio lipo yani strong, si unajua. Yaani kila nikijaribu kufight yani katika nchi mimi naambulia patupu. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa mwanangu, yani kuna swala moja bidii tutie tiki, mimi niweze kufanya mambo yangu. Yani hapa nilipo nishakamilisha kila kitu yani. Sasa hapa mimi nimepata wazo mjomba. Ah, wafikiri basi jambo lenyewe kubwa. Kutokana na maisha yangu mimi hapa Bongo hayaendi kwa sababu yani hapa chimbuko langu mimi liko hapa. Yaani hapa mimi kila mtu anajua ni wapi kitovu changu kilipokuwepo. Kwa hiyo mimi hapa kila nikifight siwezi nikafanikiwa. Ila naamini kabisa kwamba mimi nikitoka nikienda kwenye nchi yoyote ile mimi nitafanikiwa kwa sababu cha kwanza hawanijui, cha pili hawajui mimi kitovu changu kipo wapi. Kwa hiyo itakuwa ile good idea, ni maisha yataenda ni kiwepesi tu. Swala lenyewe sio ngeni wala ni mimi nataka niende zangu South Africa mjomba nikatafute maisha.
Unakosea sana. Hayo makosa makubwa mno. Hakuna maisha ya rahisi. Labda nikwambie tu, huko Sauzi unakokuzungumzia, wakati wewe unafikiria kwenda, mimi nilishawahi kwendaga zamani. Shughuli za huko ambazo wanaofanya vijana wengi wanaotoka Dar es Salaam au Tanzania, shughuli za kishetani, shughuli za kishenzi, shughuli za ovyo ovyo, kupola, kuuza madawa, kukaba, Kufanya vitendo vya kialamu, vya kishenzi za kifirauni. Sikiliza nikwambie nini. Maisha yako hapa hapa. Kikubwa ni kujibidiisha tu.
Mjomba bwana naye bwana ushaanza kulwanje kibao yani mjomba hamna hata siku moja kupomoja hapa mimi ukanisupport. Yaani mimi kila siku nikija hapa na ndombo aina yoyote, wewe hujanisupport mjomba kwa nini lakini unakopo na mazingira kama hayo? Alafu mimi nikwambia kitu kimoja, mimi unajua nataka ni survive nitoboe ujue. Mimi nataka nione maisha yangu, kila siku nitakutegemea wewe mpaka lini bwana mjomba bwana? Yaani mimi niko nategemea kwamba utakuja hapa labda utaniambia 1 2 3 utanisaidia hata masuala ya visa nini hivi na hivi, mimi nikafanya mazingira fulani hivi, nikashumpe na wazungu huko najua sasa mazingira gani unaniletea sasa.
Kuna changamoto nyingi sana. Na mwisho wa yote ubaki kurudi majina tu hapa. Au mtu amerudi labda na redio, kitu ambacho redio hiyo hata hapa ukiitafuta unaipata. Labda nikuulize kitu mjomba. Hivi wewe unahisi kwamba mimi nafanya kazi gani?
Mimi sijui. Tema nyingi tu. Yaani mimi kila siku ninavyokuja hapa kwako mjomba, ni kila ninachokuambia upangiki. Yaani sijui unataka vipi mjomba? Kwani unataka kunichukua mimi kama remote control vipi sasa? Wewe si useme tu nenda.
Sikia sasa. Kwa kuwa ufahamu kazi ninayoifanya, mimi nataka nikupe faida. Na faida hiyo kama utaifanya, utaishi vile utakavyo.
Faida gani sasa?
Fungua hapo.
Sasa ndo nini sasa?
Wewe fungua. Hiyo nenda popote pale. Iwe kwenye duka, iwe kwenye genge, iwe kwenye biashara yoyote. Tia nia tu. Aidha, hata kama ukimwona mtu ameshika pesa, tia nia, nenda kaombe ile pesa. Unapata.
Kwa hiyo kibonse hichi ndo nikiwa tu napata hela au sio?
Fanya hiko kitu. Ila utakachokipata, rudi hapa nije kukupa kubwa kuliko. Acha kuendelea kuishi katika nyumba za ulisi. Fikia kipindi tafuta ya kwako. Utaishi katika nyumba ile ya ulisi mpaka lini?
Dai hapa fresh hapa na mwanangu mmoja nini yule pale yule mchizi kama vipi baadaye tutatoka tutaingia kule ndichi kule. Maana kule na vibronze tu unajua unachafua mazingira fulani hivi, kwa hiyo nitaingia naye. Kuna mihela kama yote, mihela ko. Kwa hiyo tukiingia pale nikitiania tu vibronze nini vina hivi, sote nazoa mimi afu nakuja huku.
Haina shida.
Basi chuma 10 nakuja. Au na mjomba huko unaenda huko?
Wewe nenda. Unaona watu wanaishi tu bila kufikiria watu wanaishi vipi. Kila mtu ana mipango yake.
Bwana Jombe nikwambia kitu mwanangu, hichi kibronze chako sio poa. Yaani sio baridi kabisa mwanangu. Kete kile tenga kila nikiweka mwanangu imo, kila nikiweka imo afu sio mbali. Patatu pabili. Juu. Hatari mjomba unaambiwa. Kipiga hapa. Umeniona kama mchawi mjomba, unapewa hela kama zote fikichi unaambiwa. Asema nini mjomba? Tuache yote usio na ngende mpo, mimi nakupa hela hapa ukanywa soda. Sikupi buku mjomba, sikupi buku unajua una thamani kubwa kishenzi mjomba. Ah! Mwanangu hicho kibronsta chako mwanangu kinaongezea na hivyo vingine, yani nikifuata siku zingine nakwambia mjomba kama vipi wewe chili ndani tu. Nigee vingine vingine hapo utakunywa soda sasa. Unajua jamvira mzungu yule mwanangu.
Vizuri sana.
No.
Ngoja nikuulize mimi. Vipi safari yako ya South bado ipo?
Safari ya Sauzi. Sauzi. Sema na mila, sema mjomba nitakusikiliza Yeshua nitakusikiliza. Nani flow but sure ninakusikiliza sasa hivi. Yaani hivyo kama utaongeza na chocolate bonsa kingine hicho mwanangu nitakuwa navyo viwili. Mwanangu mimi najua nitafanya makubwa kishenzi yani mjomba huwezi kuamini.
Safari yako ya South bado ipo?
Ah, ile ile tayari nishaiua safari ya Sauzi.
Vizuri sana. Nipe hiyo. Nipe hiyo dawa.
Mjomba nao ushaanza mambo yako mjomba. Mjomba vipi sasa vitu vyenyewe ndo kwanza umenipa sasa hivi tu dakika 5 sijui dakika ngapi umenikodisha au.
Nilikwambia ukirudi nataka nikupe kubwa kuliko.
Ndio maana nimekuja na hicho kiblonsa, nimekupa hicho 10,000 ili unipe hicho kiblonsa, si unajua.
Na ndio maana nilikuwa naitaka hiyo kwa sababu ili niweze kukupa hiyo, hiyo inatakiwa irudi. Ili iweze kufanya kazi, inatakiwa iko kitoke, nikifunge iko.
Basi kama sasa hivi nataka kuchukua hichi, bora niende sehemu nyingine nikachakalike nikachukue mihela mingine.
Hapana. Nikabidhi ili nikupe kubwa, ukienda kusangalai upate nyingi zaidi kuliko zile ambazo unazipata mara ya kwanza.
Mjomba na zingua kweli ni mjomba. Sasa kama umenikodisha dakika 5 sio dakika ngapi, lazima ndio hizo hizo naweza kutaka. Mjomba mimi nilijua tu.
Maisha unatakiwa utumie akili. Sijui unanielewa vizuri. Ukitumia akili basi unaishi vile unavyotaka wewe. Hivyo basi sisi katika ukoo wetu tuna tamaduni. Kikubwa ni kunisikiliza. Ninachohitaji tufanye kwa sasa, unatakiwa ulisi mkoba wa uchawi.
Nini?
Na ukiweza kuishi na huo mkoba, basi chochote unachotaka, hela sasa utafuti, zinakuja tu ndani, unaziita hivi zinakuja zenyewe.
Ah.
Ukiweza kufanya hivyo, maisha yako yatakuwa mepesi. Ila watu watakuona tupo katika mazingira ya kawaida, lakini chochote unachokihitaji utakipata.
Mjomba, kama ndo zilikuwa njama zako, kama ndo ulikopo unanivutia kwenye maji marefu, yani umenipa hicho kibonsa ili nipate hela dakika 5, afu nirudi hapa uje kunipa mambo kwa kama hayo. Mjomba umeshindwa. Mimi na vitu kama hivyo wapi wapi na wapi? Yaani umri wangu wote mjomba unionea hata huruma. Mimi bado mdogo kabisa, damu ndo kwanza nachemka tu, kwanza naanza maisha. Unataka kuniingiza kwenye madudu kama hayo? Mjomba kuwa na wananiliu bwana. Au ndo unaniambia vitu kama hivi mali hivi hapa mradi nichukie uninyime hicho kibonsa chako, au sio?
Sikiliza nini? Sina muda wa kupoteza. Utaweza kulisi huo mkoba au la?
Ah, mimi siwezi nikakubali mjomba. Yaani nakwambia vipi kama tatizo ni kweli, bora kama vipi hata udugu ufe. Lakini sio mimi nisi vitu vya ajabu kama hivyo. Mimi niko najua labda utanipa masuala maana. Kumbe unanikatalia mimi sasa South kutafuta maisha, kumbe utakunitia humu.
Unaweza ukaenda.
Mjomba bwana sikiliza bwana mjomba. Mjomba mimi bwana mimi najua ndo kila kitu. Lakini kwa masuala kama mimi siwezi nikafanya sure.
Unaweza ukaenda. Ukiona ina maana siku yote utarudi.
Poa tu mjomba, mavi baridi tu. Ai. Is. Ya. Ai. Ai. Mjomba. Mama. Ah! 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 Mama!
Vipi? Mbona unaniogopa? Nini? Vua nguo njoo tulale. Vua nguo tulale.
Nishakwambia sasa.
Sikia nini nikwambie. Hayo matatizo yote unayoyaongea mimi nimekuelewa. Ila naomba unisubiri, nakuja sasa hivi. Sawa?
Tuobole wapendo. Ibidi tutame tulongere. Tutange na maana chakiendelea. Nungu apaye, nungu akunani. Ukwaya buli mwapendo. Ukwaya buli mwapendo, kujukuta na leno pambano. Akina Nkiraru, akina Unepe, akina Kerekeche, akina Mwalile, akina Kiduda, akina Ngaru, akina Mangusiro, akina Kikoroma, akina Nchevu, akina ujikuta lero pambano ukaya kulia bai, kutikita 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 ukaya kulia bai. Kulia bai. Apaya kunani kulia bai. Nungu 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 nungu. Nungu nungu kujuta tu. Leo pambano akina Mwakitope, akina Njimbwi, akina Sakala, Sakala wa Ukaya. Sakala wa Ukaya. Sozigwa. Akina Sozigwa. Akina Nkeke na Neke. Wakilalu kujukuta tu. Akina Mbonde uko Ukaya. Mangusiro kuno Ukaya. Nungu nungu nungu. Leno pambano pali mwenga. Hebu tuliza hasira zako kwanza, alafu uzungumze unachotaka kuzungumza. Lakini vyema ukakaa chini na kuanza na salamu, maana hiyo ndo dalili ya uungwana.
Anko Chanda, kwa nini unatumia kivuli changu kwa kufanikisha mambo yako?
Umeshindwa kunisalimia. Ni wazi unaonesha dharau, ila siwezi kukulaumu. Niamua kutumia kivuli chako kwa ajili ya kufanikisha jambo langu. Kuna tatizo?
Ndiyo, kuna tatizo. Kwa nini umeyafanya hayo yote? Nisikilize, sijaja hapa kucheka.
Zamora, niliyafanya hayo kwa ajili ya kukamilisha kile nilichokusudia nikikamilishe, na ndio maana niliweza kuyafanya hayo. Tena imekuwa bahati ya wewe kufika hapa. Zamora, kwanza nikushukuru kwa kazi ambayo unaifanya mzuri ya kuweza kuniletea mbegu za enieni hapa, ila jambo halijafanikisha bado. Ili niweze kufanikisha mambo yangu na kuishi vile ambavyo mimi ninavyohitaji, lazima nimpate enieni hapa. Nikisema bahati nina maana. Na kuomba sasa, nenda kaongee na enieni, kamshawishi enieni ili aweze kuja kuishi hapa,
Kwa utakuwa umepata faida gani nikimleta mimi hapa?
niweze kufanya kile nilichokikusudia, ili maisha yangu yaendelee kutanuka, maisha yangu niweze kujitawala, niweze kujimilikisha vitu ambavyo vinastahili kujimilikisha. Bila shaka utakuwa umenielewa. Unachotakiwa kufanya kile ambacho nimekuagiza, sio kupingana pingana, na muda wako ukifika utajua mengi tu, lakini kwa sasa tumia nafasi yako kwa ajili ya kujifunza zaidi na zaidi na zaidi. Tukisha kutambika na Tengeneza katika misingi iliyotukuka. Zamora, utayajua kwa nini mimi nayafanya. Zamora, kuwa makini. Hii ni taasisi, hii ni taaluma, na taasisi na taaluma lazima ziheshimiwe. Zamora, ifikie wakati tuheshimike. Tukipita njiani tunajitawala, tunavimba, kila mtu anatuona kwamba sisi ni nani.
Enieni. Enieni. Kwa sasa hivi najua kila kitu kinachoendelea. Anko Chanda ameniambia kila kitu. Ni kwamba Anko Chanda alikuwa anatumia kimvuli changu kufanikisha mambo yake.
Kivuli chako?
Ndiyo kimvuli changu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe sio mhusika? Zamora, usitaki kunifanya mimi mtoto mdogo. Tena kama ndio hiyo plani yako na kuomba uweze kuondoka. Nimeshakustukia. Yaani umetoka na huko na kuja hapa utakuletea kibao kingine kwamba eti wewe sio mhusika. Kilikuwa kinatumika kivuli chako kivipi?
Enieni, hata mimi nilipoambiwa hicho kitu sikuelewa hata moja. Ila sasa ili mimi nielewe inabidi wewe ndio uniambie ukweli.
Sikia sasa. Ukweli wangu mimi ndio nakwambia. Nakuomba uondoke. Sitaki Zamora, sitaki, nakuomba uondoke. Yaani kwamba vitu vyote mimi ambavyo ninavyoviona na tena nakwambia, alafu umetoka na huko umekuja hapa eti unabadilisha kibao kwamba hakikuwa kina sikuwa mimi, kilikuwa kinatumia kivuli changu. Uliona wapi? Kivuli anapotembea mtu kinakuwa pembeni. Kivuli sio mtu mzima anaonekana hivi zaidi, alafu baadaye unakuja kuniambia mimi kivuli. Why?
Enieni, ninachokuambia na kimaanisha. Haya masuala unayoongea wewe mimi sijui hata moja. Kilichotumika ni kimvuli changu mimi. Na haya yote kayafanya Anko Chanda. Kwa mimi sijui chochote kinachoendelea, sijui chochote. Ili mimi nijue vitu, inatakiwa wewe ndio uwe mkweli kwangu. Nisikilize Enieni. Ukweli wako ndio msaada ambao nitaufanya mimi. Ili kujua mimi ukweli, inatakiwa wewe useme kila kitu kilichokutoa nyumbani kwako, ukahama, ukahamia nyumbani kwa mama. Hivyo ndio vitu ninavyotaka kuvifahamu mimi, ili mimi nijue tunaanzia wapi kusaidiana.
Ah, sawa. Kwa mfano sasa ndio nishakwambia. Utakuwa na uwezo wa kunisaidia?
Ndiyo.
Sawa. Kiukweli kwamba mimi kule kweli nilitoka kule nilipokuwa nikiishi kwa sababu ya vibweka na vitimbwi ambavyo vilikuwa vinakuja kunitokea. Na nikasema kwamba nitakapotoka huku, labda nitakapokuja huku kwa mama mdogo, huenda hivi vitu vitatoweka na mimi nitakuwa na amani ya moyo. Lakini nashangaa kwamba nimekuja huku ndo vile vile vitu ambavyo vilikuwa vinatokea kule na huku vinatokea hivyo hivyo. Na cha ajabu na wewe umenifuata tena huku huku. Kwa nini Zamora? Au kwa mfano chukulia kwa mfano ndo kama ungekuwa wewe unafanywa vitu kama hivi, ungekubali? Au kwa sababu ndo mimi tu?
Nisikilize Enieni. Ninachotakiwa kukifanya hapa, inatakiwa wewe na mimi tutoke hapa hadi kwa Anko Chanda.
We! Ishi hapo hapo. Zamora, usitaki kuniuzi. Sitaki kabisa kusikia kitu kama hicho. Tena laiti kama ningejua kama unarudi kwa ajili ya kitu kama hicho, ningekwambia kabisa uondoke. Mimi hivi vitu sivitaki. Na labda nikwambie kitu kimoja, hivi vitu navikataa kwa sababu namkumbuka sana marehemu mama yangu. Mama yangu ndio alikuwa mtu wa kwanza kunikemea mimi kwamba nisisubutu kuingia kwenye njia kama hizi. Kwa nini unataka kunirudisha Zamora kwenye njia kama hizo?
Hapana Enieni. Sina maana hiyo kwamba unavyokwenda kule basi nia yangu ndo ujiunge na hivyo vitu anavyotaka kuvifanya.
Hamna, mimi sitaki kwenda kwa Anko Chanda, sitaki. Siwezi nikanyanyua mguu wangu huu nikaingia kwenye ardhi ya Anko Chanda. Sitaki kabisa.
Unaniamini?
Ndio.
Kama unaniamini basi naomba ufanye hichi ninachokuambia. Ili tuweze kusaidiana mimi na wewe, inatakiwa wewe ukubali kwenda kwa Anko Chanda. Tutakapofika kwa Anko Chanda, tutajua mipango yake mingi, na baada ya kujua hiyo mipango, mimi nawe tutajua tunasaidiana vipi na ili kuharibu mipango yake. Na tukiharibu mipango yake basi matatizo yote yatakuwa yameshaisha.
Sawa.
Lakini mimi nitafanya hivyo kwa ajili yako. Tena nafanya hivi kwa sababu ya ukweli ambao ulikuwa umeweza kuniambia kwamba wewe hausiki. Ila kama itakuja kutokea tofauti, basi mimi nitaanza na wewe.
Hamna shida. Si unaniamini?
Nakuamini.
Basi twende.
Tangulia na
Anko Chanda. Anko Chanda. Anko Chanda.
Karibuni sana.
Asante.
Mmefika muda mrefu?
Hapana. Anko Chanda. Kwanza nianze na neno samahani. Muda ule nilipoondoka hapa bila kuaga, najua nilikukwaza. Naomba unisamehe sana. Ila tuachane na hayo. Yaani huyu hapa nimeshamleta.
Vizuri sana. Lakini pia sitoweza kukulaumu kwa kuwa umelijua kosa lako. Na kingine nikupe pongezi kwa kuweza kufanya kile nilichokuagiza ufanye. Enieni,
No.
inatakiwa ifikie kipindi utambue kuwa wewe ni mkubwa. Hiki tunachokifanya ni kazi za kitamaduni ambazo sisi tumelisi kwa mababu zetu. Mbaya zaidi, mimi sina mtoto. Laiti kama ningewa na mtoto, basi nisingeenda kusumbuka na wewe. Kila kitu ningemrithisha mwanangu. Ila kwa kuwa sina mtoto, haina jinsi. Lazima niendelee kupambana na wewe kwa sababu wewe ni mtoto wa dada. Na wewe ndio utakayekuja kulinda tamaduni hizi. Nilichukia kitendo chako cha kuwa mbali na mimi kwa sababu tayari tulikuwa tumeshakubaliana kwa kila jambo. Lakini pia siwezi kukulaumu, huenda kutokana na uchache wa akili zako au uchache wa umri wako. Ila nikukumbushe, hakuna mtu atakayekuja na kukwambia kwamba wewe tayari umeshakuwa. Ila sisi ndugu zako ndiye tunaweza kukujua kwamba wewe umeshakuwa. Enieni, naomba nikuulize swali. Unao yale yale ya siku zilizopita au umekuja kutekeleza kile ambacho tulichokubaliana?
Zamola ameniambia kila kitu na ameniambia nimemuelewa. Lakini pia mimi hata mara kwanza nilipoweza kuondoka hapa na kuondoka huko nilipokwenda, ni kwamba nilienda kufikiria, na nimefikiria kwa umakini mkubwa sana. Nikajiona kabisa kwamba nilichokifanya Ni kwamba niliweza kukosea. Na Zamola pia alivyokuwa amekuja kunishibisha, nikawa nimepata tafsiri mzima kwamba nimelijua kosa langu. Kwa nimekuja hapa, cha kwanza mjomba, kuja kukuomba radhi. Naomba unisamee mimi kijana wako, nimeteleza. Lakini na kingine, kile ulivyokuwa unaniambia, nilikuwa naona kabisa kwamba unanibebesha gunia la misumari kipindi ikiwa upeo wangu ni bado mdogo. Lakini sasa hivi nimetambua pia kwamba wewe ni mjomba, na wanasema kabisa wahenga, mjomba ni mama. Kwa siwezi kuipinga kauli ya mama yangu. Naomba unisamee mjomba.
Nashukuru kama umekubali. Ila ukija kufanya tofauti, adhabu kali itakukuta.
Mjomba, ni adhabu gani hiyo?
Inaweza kuwa tahira au ikapelekea mpaka kufa. Na kingine, kama utakuwa umesamehewa, basi utakuwa ni mtu wa kutoka toka na midenda tu muda wote. Ili asikukute hayo, unatakiwa kushikamana na kufanya kile ambacho mimi nimekwambia, bila uoga wa aina yoyote, bila kupepesa macho. Ukiweza kufanya hivyo, utaishi vizuri, utafanya utakacho. Kila mmoja anakutazama atakutazama katika jicho tofauti. Nikutoe shaka. Kwa sasa unaweza kwenda kupumzika, ila baadaye naweza nikawaita ili tuweze kujua nini tunafanya au wapi tunaanzia.
Vipi Enieni? Mbona umeniitia huku mbali hivyo?
Nimekuita huku Zamola, kuna jambo nataka tulidiskasi. Tena tutulize vichwa vyetu ili tuweze kupata majibu yaliyokuwa sahihi.
Kivipi? Mbona sijakuelewa?
Unajua mimi na wewe tumekaa tumeongea mengi sana. Tena tumeongea kwa marefu na mapana. Lakini kila ninapokaa peke yangu, kila nikituliza akili, naona bado kabisa ambacho kitu tunachokitaka kukifanya hakipo sahihi.
Enieni, kama tunachokifanya sio kizuri, wewe unahisi tufanye nini ili tufanye vitu vizuri? Kwa sababu mimi ninavyodhani kwamba hili tuliloliamua la kukubali kuungana na Anko Chanda ni jambo jema na ndio sahihi kwetu ili tujisaidie baadaye.
Labda nikuulize swali moja. Hivyo umefikiria kwa umakini kuhusiana na mjomba Chanda? Ni sawa kama unavyosema kwamba kuwa naye karibu ni sehemu mojawapo ya kuweza kuyajua mengi sana ya kwake. Lakini inawezekana kabla sisi hatujafikia malengo ya kumuumbua na yeye akawa kuna yake na yawaza. Hivi unafikiri kwamba sisi tutakuwa wapi? Kipindi sisi tuna letu na afu na yeye ana lake. Kabla hatujafikia sisi kumuwahi akatuwahi sisi, tunakuwa mgeni wa nani Zamola?
Kweli hili ni tatizo. Sasa Enieni, tunafanyaje ili tujikwamue kwenye hili tatizo?
Na ndio maana nikaamua nikuite hapa. Tutoke kule mbali kabisa tuje huku tuyaongee. Tushirikiane wote kwa pamoja. Tuziunganishe nguvu zetu ili tujue jinsi gani tufanye, ili tujue jinsi gani ya kufanya tuweze kulitatua tatizo hili Zamola. Nje ya hapo wewe tukapata matatizo makubwa sana. Tusaidiane wote kimawazo. Tunafanyaje ili tuweze kuongoka?
Sasa kama tumeshindwa kufanya jambo la kwanza, jambo la pili ndio tutaliweza kweli? Au wewe unahisi tufanye nini?
Sikufichi Zamola. Pale kwa mjomba Chanda nikishinda siku moja, kuanzia jioni mpaka asubuhi, nikiamka asubuhi na kuwa nimechoka vibaya. Yaani kama mtu ambaye alikuwa ameweza kubebeshwa magorofa au vitu vizito. Yaani nimechoka kuishi kwa mjomba Chanda.
Basi sawa. Au tutoroke. Tuondoke twende mbali.
Watu kama wale Zamora hawakimbiliki. Yaani popote tutakapokuwa. Kwa sababu mjomba Chanda ana nguvu nyingi sana, lazima atakuwa anatuona. Na ana uwezo wa kufanya kitu chochote, tukarudi hapo hapo. Mimi nilikuwa na wazo Zamora. Hivi kwa nini tusiwatafute wale watu wenye makarama? Yaani wale watu ambao walobarikiwa kuongea na Mungu moja kwa moja na maneno yao yakasikilizwa na Mungu. Wende ikawa suluhu ya matatizo yetu.
Basi sawa, kutokana na haya yote ninayoyapitia hata mimi, kimvuli changu kinavyotumika, kiukweli naumia sana. Hayo matatizo unayoyapata wewe yananikera, yananiumiza, yananiumiza sana. Ila yote kwa yote niko pamoja na wewe. Swali linakuja, tunawapata wapi hao watu?
Ipo sehemu mimi naijua. Kule kwa shangazi kule. Kuna sehemu moja kila siku nikipita huwa nawasikia wakitamka neno la Mungu. Mimi naomba tuziunganishe nguvu zetu wote twende huko. Wenda Mwenyezi Mungu akatia shani zake na sisi tukapata afueni.
Basi sawa, kama unapafahamu hatuna muda wa kupoteza hapa, twende.
Basi sawa.
Karibuni,
Asante.
Asante. Mbarikiwe baba mchungaji.
nanyi mbarikiwe.
Amina.
Niwasaidie nini?
Mchungaji, sisi unayotuona hapa tuna matatizo sana. Tena tuna matatizo makubwa ambayo tumeona hatuna sehemu yoyote ya kwenda kuyakimbiza zaidi ya kuyaleta huku. Kama unavyotuona sisi tuna mjomba wetu, lakini mjomba wetu anatutumia sana kwenye mambo ya kishirikina. Anatumia kimvuli changu kukamilisha masuala yake bila kujali kwamba sisi pia ni wanadamu. Kitu kingine hatupendi kufanya vile vitu. Kwa hiyo tukaona kwamba hatuwezi sisi wenyewe kupingana naye au kubishana naye, maana hata tumkimbie hatutaweza chochote kwake. Kanitumia sana mimi, lakini pia amemtumikisha sana ndugu yangu hapa, kwa sababu na yeye mwenyewe yupo, labda na yeye ajielezee.
Kusema ukweli baba mchungaji, tumehangaika sana. Pia tumeshurutishwa vya kutosha. Yaani kiufupi kwamba sisi tunafedheheka sana katika ulimwengu huu. Lakini pia tumejaribu kukaa na ndugu yangu, tumeshauriana, tumepeana mawazo, tukaona sasa hivi bora tukimbilie kwenye ufalme wa mbingu. Huenda kilio chetu Mwenyezi Mungu akakisikia na sisi tukapata afueni.
Oh, haleluya.
Amen.
Hakuna linaloshindikana chini ya jua. Na kitabu cha Mungu kinasema, ukisoma Mathayo 7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, na bisheni nanyi mtafunguliwa. Nimewaelewa vijana wangu. Nakuja.
Asante sana. Mimi naamini kwamba hii sehemu tulokuja ni sehemu takatifu. Kwa hiyo tutakuwa sawa tu.
Niende. Tusije tukawa tunakosea zaidi. Shauri yako.
Zamora, kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Kwani hata hao kina mjomba wenyewe nao wanamuomba Mungu. Tukiamini basi tutakuwa sehemu salama, lakini kama tujamii huenda akatukuta tena kama yale tunafanya.
Haya.
Ndugu zangu, tukisoma Mathayo 10 mstari wa 17 unasema, jihadharini na binadamu. Hivyo basi pigeni magoti tuombe. Nang'oa roho chafu Baba, nang'oa roho za mapepo Baba, nang'oa roho zote za kishirikina Baba, kwa damu ya Yesu Kristo. Toka pepo, toka pepo! Ninavunja roho zote Baba za kishirikina Baba, na za kichawi Baba, na zote naziteketeza Baba, nazikanyaga chini ya ardhi Baba. Baba, kemea mapepo Baba, tunang'oa kila kitu Baba. Tubariki Baba nyumba hii Baba, tubariki tuwe kwa salama kabisa. Oh haleluya, oh haleluya.
Mchungaji, najua upo kwa jina la Mungu, ila mimi nipo kwa jina la mizimu. Naomba niachie vijana wangu mchungaji.
Huna mamlaka katika nyumba hii na hilo haliwezekani.
Mchungaji, unachokifanya unakosea. Hivi vitu tulilisi toka enzi ya mababu. Mababu waliwarisisha mababa na mababa waliwarisisha watoto, na sisi watoto tunawarisisha ndugu zetu waliobaki. Naomba niwakabidhi vitu hivi mchungaji, ili uweze kutumikia tamaduni hizi.
Nimesema hilo haliwezekani na kuamuru katika jina la Yesu Kristo mwana aliye hai. Toka pepo, huna mamlaka katika nyumba hii. Ushindwe, ushindwe na ulegee. Moto choma, fire, choma moto, fire, fire, kwa damu ya Yesu, fire. Na choma Baba, na kemea mapepo yote Baba. Toka Baba. Oh haleluya. Toka Baba, toka Baba, pepo toka Baba, fire Baba, fire Toka katika nyumba hii, una mamlaka, toka na kemea kwa jina. Toka pepo. Fire! Fire! Toka pepo wachafu. Oh, hallelujah. Hallelujah.
Mchungaji, naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Hivyo hapo chukua vya kwako tena hivyo, mimi sivitaki. Sivitaki.
Hivi vitachomwa kwa jina la Yesu Kristo na kwa moto wa Mungu.
Hapa nilipo mchungaji, najihisi kama niko mwepesi. Si nilibeba mzigo gani? Asante sana mchungaji. Enieni Zamora, naomba mnisamehe sana, maana sikuyafanya kwa kupenda, hata mimi yako sikufanya kwa kupenda, ila mababu na mababa ndio waliosababisha mimi niweze kumiliki vitu hivyo hapo na kutaka nini kukurisishini ili tamaduni ziendelee, lakini sikujua kama nimebeba mzigo mzito mimi. Kumbe nimebeba mzigo mzito mchungaji, asante sana.
Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Twende! Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Twende! Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka.
Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka.
Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Twende! Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Paulo na Sila twende! Aliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Twende! Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila